Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mchezo wa raundi ya 27 ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa katika dimba la Mkapa kama wenyeji, wakiwaalika Coastal Union kutokea katika mkoa wa Tanga, ambapo mchezo huo utakwenda kuvuta hisia kwa sababu iwapo Yanga itafanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Coastal Union ya Tanga, basi watakwenda kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu ya NBC, ambapo mpaka sasa tunavyoongea Yanga amecheza michezo 26, ameshinda michezo 19, amedraw michezo 7. Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja, huku Yanga wakifunga mabao 42 na wao kuruhusu goli 7, kwa maana kwamba Yanga ana goal difference mabao 35. Kwa upande mwingine Yanga Sports Club ana pointi 64 na anayemfuatia nafasi ya pili ni Simba mwenye pointi 51, na Simba amebakiza michezo mitano. Katika michezo yake mitano Simba akishinda atakuwa na alama 66, huku Yanga kwa sasa ana alama 64. Kwa hiyo mchezo huu dhidi ya Coastal akishinda atafikia alama 67 ambazo Simba akishinda michezo yake yote hatoweza kukutia pointi za Yanga, na kwa hiyo Yanga mbele ya Coastal anahitaji kushinda ili aweze kutawazwa bingwa mpya wa ligi kuu ya NBC. Coastal Union ambao wanaenda kucheza na Yanga, wao wamecheza michezo 26, wameshinda michezo 9, wamedraw michezo 7, wamepoteza michezo 10. Coastal ana pointi 34 zinazomfanya kukamata nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Vile vile Coastal anahitaji kushinda mechi kwa sababu akishindwa kushinda anajiweka katika nafasi mbaya ya kushuka daraja. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Coastal Union Tanga, embu like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Kwa sababu mara ya mwisho Yanga kukutana na Coastal katika uwanja wa Mkwakwani, Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Nikumbukwe bao la kwanza lilifungwa na Fiston Kalala Mayele, huku bao la pili la Yanga likifungwa dakika 90 na Sadio Ntibazonkiza. Sasa wanaenda kukutana katika mzunguko huu wa pili, hatujui nini kitakachokwenda kutokea, lakini dakika 90 ndizo zitakazokwenda kuamua mchezo huu. Kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi, katika presi ambayo iliweza kufanywa, basi ameweza kufunguka orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Kwa upande mwingine, kocha Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kusema mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yakuba Sonye. Yakuba Sonye ni mchezaji ambaye alikuwa na majeraha, lakini kwa upande mwingine bado hajawa fiti 100% kuweza kuibili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo Yakuba Sonye atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Lakini mchezaji wa pili wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni Balama Mapinduzi ambaye pia na yeye hajaweza kuwa na mfululizo mzuri wa kiwango chake. Ukiangalia bado ana majeraha. Kwa hiyo Balama Mapinduzi ni mchezaji wa pili wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Lakini ukiachana Balama Mapinduzi, mchezaji wa tatu wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni Djigui Diarra. Djigui Diarra ni golikipa namba 1 wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine golikipa huyo alikuwa katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Mali, na kocha ameweza kuthibitisha kwamba golikipa huyo amefanya mazoezi siku moja tu, kwa hiyo hataweza kuwa sehemu ya kikosi chake dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Lakini ukiachana na Djigui Diarra, mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain ambaye alipata majeraha akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto atakwenda kukosekana katika kikosi cha Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ama waajiri wake wa zamani. Lakini mchezaji mwingine wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni Kibwana Shomari ambaye ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo kadi hizi tatu zitamweka Kibwana Shomari nje dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Lakini kwa upande wa Coastal, mchezaji mmoja ambaye atakwenda kukosekana ni kiungo wa shoka, kiungo mkabaji huyu ni kiungo Vincent Akpan ambaye ana jeraha la mkono ambalo jeraha hili litakwenda kumweka nje dhidi ya Yanga Sports Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Coastal Union Tanga. E bwana, nenda eneo la comment kutokana na Bakari Nondo Mwamnyeto, Kibwana Shomari, bila kumsahau mchezaji Djigui Diarra, bila kumsahau Vincent Akpan, bila kumsahau mchezaji mwenye Balama Mapinduzi na Yacouba Songne kukosekana. Je, itaifanya Yanga kupata matokeo mabaya? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.